Changamoto tumepata kuanzia mwezi Januari baada ya kuungua transformer. Kwa kweli sisi akina mama tunapata shida sana, tunaenda kusaga Mbinga na wengi wetu hata usafiri hatuna, tunabeba mizigo kichwani tunaenda huko, na tunaoathirika zaidi ni sisi akina mama. Afadhali akina baba wanakaa majumbani, lakini sisi akina mama ndio tunaumia vibaya mno. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie ili tuweze kupata umeme.
Tuna mashine ya kuchomea tunapata 1,000 moja kupitia kuchomelea, hasa kipindi hiki kigumu cha masika. Tukipata 1,000 tuna mekimeki ili tuweze kununua mahindi. Mahindi sasa bei kubwa sana, dumu la 6,000. Sasa toka umekata umeme tumeathirika kiwango kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo tunachoomba serikali tuangalie.
Mimi kama mwenyekiti niliwaambia wenye viti wa vitongoji, tukakaa serikali ya ndani, tukaandika barua kaenda kwa mtendaji kata, tukapeleka barua kwa diwani ili tukae na tujue mwekezaji amfikia wapi. Kutokana na adha ya umeme, vijana walikuwa kwenye kikundi, walifungua hardware ya kuchomea kama walikuwa kama 20 30 kama sikosei. Toka itokee hadha ya umeme, vijana wote wamepoteza uelekeo. Mimi ombi langu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naomba anisaidie nipatiwe tena umeme, kwa sababu huyu mwekezaji mimi naona kwangu anifai tena.
Ila baada ya kuona hiyo changamoto kwa hatua ya awali, tuliamua kuwapa single phase kutoka kwenye power plant ili waweze kupata huduma ya taa tu, ila changamoto kubwa wanayoipata ni kukosa umeme kwa ajili ya viwandani kama kwenye kusaga, kuchomelea na vitu vingine. Ofisi imefanya jitihada za kila namna, ndani ya muda mfupi ile transformer itakuwa imeshapatikana na imesharejeshwa pale.
Kampuni ya Andoya Hydropower iliyopo wilayani Mbinga mkoani Ruvuma ina uwezo wa kuzalisha umeme kiasi cha megawati 1 na asilimia 80 kati ya megawati 1 inawauzia TANESCO na asilimia 15 wamepewa kandarasi ya kusambaza umeme kwenye vijiji vinavyozunguka mradi ambavyo ni kijiji cha Lifakara, Kilimani na Mbangamao.